Je, Charlene Ruto aliweza kukutana na Isaiah Yunge kupitia njia ipi? Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia, na karibu tuniweze kuwapakulia habari kuhusiana na namna ambavyo Charlene Ruto aliweza kumpata mpenzi wake anayefahamika kama Isaiah Yunge. Na basi iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye akaunti hii, hakikisha kwamba unaweza kubonyeza kidude cha subscription na kisha uweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi zingine sawia na hizi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Naam, tunaona kwamba Charlene Ruto anazidi kugonga vichwa vya habari na mpenzi wake anayefahamika kama Isaiah Yunge, na hata kutokana na ile harusi ya kitamaduni walioweza kuifanya. Na basi watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali hapa na pale, wakitaka kuweza kujua safari ya Charlene Ruto pamoja na Isaiah Yunge iliweza kuanza wakati gani na ikawezekanaje Charlene Ruto akaweza kumpata Isaiah Yunge, ama ikawezekanaje Isaiah Yunge akaweza kumpata mwanadada wetu ambaye ni Charlene Ruto, mtoto wa Rais William Samoei Ruto. Na basi tunaona kwamba safari ya Charlene Ruto kuweza kukutana na Isaiah Yunge iliweza kuanza takriban miaka 2 iliyopita. Na ikiwa umekuwa ukiwaza na kuwazua waliweza kukutana kwa njia ipi, basi sababu kuu ya wao kuweza kukutana iliweza kuanza kupitia maombi. Na kuna wakati ambako mamake Charlene Ruto ambaye ni Bi Rachel Ruto aliweza kusafiri kwenda nchi ya Marekani na akaweza kukutana na huyu mhubiri mkubwa sana anayefahamika kama Benny Hinn, na akaweza kumwomba aweze kuja Kenya ili aweze kuhudumu katika taifa la Kenya.
Come and give you a nice hug, my dear.
Naomba tu nikusalimu.
I'm going to come right to where you are.
Nzuri.
Thank you, first of all,
Asante kwanza sana kwa mwaliko.
for the invitation. Can I give you a hug? So nice to see you. Thank you. So nice to see you.
Nafurahi sana kukuona.
You mind coming up on the platform with me? Please.
Naweza kuja
May I hold your hand? Thank you. Thank you. Come, please. Let's give this woman of God a big, big God bless you, please.
Tumpe huyu mtumishi wa Mungu makofi mazuri.
I'm grateful because, please remain standing. Let's just all stand, please.
Naomba zote tusimame.
I'm grateful because she came to the United States. Can I have a microphone, please?
Ninashukuru sana kwa sababu, naomba microphone tafadhali. Amekuja pale Marekani.
She came to the United States a few months ago.
Amekuja kule Marekani miezi chache iliyopita
A few months ago to invite me to Kenya.
kunialika nije hapa Kenya.
And I'm so grateful that we met.
Na nashukuru sana kwamba tulikutana.
I think somebody's going to give you another mic. And I'm so grateful for what the Lord is going to do here already.
Na nashukuru sana Mungu kwa yale anatenda tayari.
So would you please say a few words to your people?
Unaweza ongea na watu wako dakika chache. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Tuseme Bwana Yesu asifiwe tena.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Pastor Benny, we are very grateful to the Almighty God for giving you the opportunity to step on this great nation of Kenya.
Mchungaji Benny, tunafurahi sana Tunashukuru Mungu kwa kukupa fursa ya kukanyanga taifa hili kuu la Kenya.
We don't take it for granted that you're here.
Hatuchukui kama ni jambo la mzaha ukiwa hapa.
I remember when we came with a small team to Florida to meet you in that hotel, and we invited you to come to Kenya. You graciously accepted to come to our nation.
Kwa hivyo ni kupitia Bi Rachel Ruto ndiposa Benny Hinn aliweza kuwasili hapa nchini na kuweza kuandaa hafla za maombi hapa nchini. Na wakati wa hizo hafla ndipo Charlene Ruto aliweza kukutana na Benny Hinn na kisha akaweza kuombewa. Na wakati tu ambapo alikuwa akiweza kuombewa, Charlene Ruto anaweza kumwambia Benny Hinn kwamba anahitaji mume, na kwa hivyo akaweza kumwagiza mhubiri huyu shupavu aweze kumkumbuka kwa maombi, jambo ambalo mhubiri huyu aliweza kulifanya.
I dedicate our life to you. Use her mightily to touch the young people.
Of this generation in this country. In the mighty name of Jesus, your Son. I apply the blood of Christ Jesus on her. Protect her, Lord. In Jesus' name. Help her up. As I was walking around you, did you feel something? What did you feel?
I felt like I was being anointed for the call.
The Lord told me this, walk around her. I'm going to surround her with the anointing for protection of her life. Because you are going to challenge the devil and you're going to win. Because your Savior has won the battle for you. And the word I have for you is step out in faith and be bold. Be strong. For the Lord your God is with you, my dear. Okay, you want me to pray for that? Yeah. Stretch your hands towards her. Give her a husband that will fulfill that call with her. Lord, send that young man her way that will be a strength to her, a great support to her. She cannot do this alone, Lord. She's going into the battlefield to win souls, to snatch souls away from the enemy's camp. She needs a husband, Lord. And she needs that husband soon. Send him her way soon. Let him be exactly what she wants. Everything she wants about that husband. Grant it, Lord. Grant it, Lord. In the name of Jesus. I feel real anointing for you. You sense it too, don't you? Well, the sky is the limit. What's your name?
Charlene.
Charlene, what a lovely name. Say Charlene. Say Charlene.
Sema Charlene,
The sky is the limit.
Anga.
Go get them, girl.
Enda chukua.
Say it again. Go get them.
Go get them.
Girl, get them. In Jesus' name. Let's give the Lord a big shout of hallelujah.
Watu wengi sana waliweza kumcheka Charlene Ruto kwa lile ombi ambalo aliweza kulifanya la eti aweze kuombewa ili aweze kupata mwanaume ambaye ataweza kumwoa. Na kwa hivyo Wakenya wengi waliweza kumkejeli sana Charlene Ruto pale kwenye mitandao ya kijamii, lakini tunaona hatimaye maombi yake yameweza kujibiwa miaka 2 tangu aweze kuombewa. Na kwa hivyo safari ya Charlene Ruto kuweza kukutana na Isaiah Yunge na hata kuweza kuoana kama mke na mume iliweza kuanza kitambo sana kupitia kwa maombi, na ina maana kwamba Charlene Ruto alikuwa anajua ni nini ambacho alikuwa akikitaka, ni mume ambaye alikuwa akimtaka, lazima alikuwa anajua kile ambacho alikuwa anataka kwa mume, ndiposa akaweza kuwasilisha kama ombi. Na tunaona kwamba hatimaye ndoto yake imeweza kutimia na kwa sasa wameweza kuanza safari ya maisha. Je, maoni yako ni yepi kuhusiana na swala hili? Na kuomba tuweze kuachilia maoni yako pale kwenye comment section na hisia zako pia pale kwenye comment section kuhusiana na safari ya Charlene Ruto kuweza kujuana na Isaiah Yunge. Na basi iwapo pia ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye akaunti ya Director Dasi, na kuomba kwa moyo mkunjufu uweze kubonyeza kidude cha subscription button na kisha uring kengele to turn on notification, ili ndiposa napodondosha na kuachilia kazi kama hizi na sawia na hizi unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kuzipata. Nafahamika kama Director Dasi. Shukran.